Vile nilitangaza juzi, ili tuhakikishe ya kwamba sehemu ya michezo katika taifa letu la Kenya tuna infrastructure ya kuzisupport. Kuna kazi zingine nyingi ambazo sitaki kutaja leo, vile mmesikia. Mimi nitakuja hapa God willing mwezi wa 10 ndio nikuje nipangane na nyinyi katika shughuli hizi zote, na wakati nitafika hii kazi yote itakuwa imeanza kutembea vile tumeipangia. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru wananchi wa hapa wote, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kama wananchi wa Kenya, sisi wote tuko na nafasi ya kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele, na mambo ambayo yanatuzuia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele lazima tukabiliane nazo. And I must tell you, as the people of Kapsabet, as the people of Nandi County, as I tell the people of Kenya, we are a great nation. And we can make this country greater than what we have today. Singapore, Malaysia, South Korea were where we are today 60 years ago. We were the same level. But they made the right decisions. They are in the first world. We are still making the journey from the third world. China changed in 30 years and got 300 people out of poverty. I want to tell the people of Kenya, we can change this country in our lifetime. If we work together, if we have a plan, if we eliminate division, ethnic, political, religious, if we eliminate corruption, theft of public property, we will transform this nation. And I am confident, I believe in the greatness of this nation. Ile mambo mnaona hapa, hiyo ya affordable housing, ya kujenga masoko, kujenga barabara, kuwa na universal health coverage, kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Tukikaza hapo, hii nchi tutabadilisha in our lifetime. Na ndio mimi nataka niwaulize ninyi wote. There are many naysayers. There are many people who don't believe in this country. There are people who are negative about Kenya. But I want to tell you, God is going to ashame those who are against Kenya. This country is going to be greater than what it is today. I am confident. I believe that we can take this country into the future. And that is why together we must stand on the same side. Sisi wote. Na ndio sababu hata katika siasa tumesema tupunguze siasa ambayo inatugawanya. Tuondoe ukabila katika siasa zetu, na sote tukabiliane kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo nimesema there is no title, there is no office, there is no rank, there is no region, there is no whatever other differentiation on matters of dealing with corruption.